Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini na kutupa siha njema zaidi kwa kuweza kuwasafirisha nyote mliosafiri huko mlikotoka na kufika mahali hapa salama. Lakini kubwa sana tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema, tumemaliza mwaka uliopita salama na sasa tuko mwaka 2025 tukitegemea kwamba utakuwa ni mwaka wa tofauti kabisa na mwaka uliopita. Kwa hiyo niseme Happy New Year.
Happy
Happy New Year.
Happy New Year. Thank you.
Thank you. Aha, tumehama kutoka Kiingereza kuja Kiswahili. Kwa hiyo tulivyokuja kwenye lugha ya taifa basi tuendelee kwa staili hiyo, maana nilikuwa pia nimejiandaa kwa lugha zote. Lakini kwa sababu tuna lengo letu moja, tumekutana hapa ikiwa ni mwanzo wa mwaka, mwaka ambao tunaamini kuna mkono wa Mungu kwa ajili ya Manyoni. Kwa hiyo kwa sababu kuna mkono wa Mungu, ninyi mlioletwa hapa kupewa mafunzo, naamini hamtatuangusha. Kwa hiyo niwasihi sana kwamba serikali imeona ni vizuri ikaingia mikataba na hao wafadhili wetu wa shule bora. Shule bora maana yake tunataka kuboresha shule, si ndio? Au ninyi ndio best schools? Mimi nimeichukulia kwamba tunataka kuibadilisha shule iwe bora. Yaani tuna swift mind zetu kutoka kwenye shule duni kuja shule bora, tutembee katika ubora na tujione sisi ni bora, si ndio? Kama vile ambavyo tunasema unakuwa na kauli mbiu ya tunaweza, lakini unajua kabisa hawa wameshindwa, sasa unawaambia tunaweza, unatembea kifua mbele, unaweza, na mwisho unatoboa, si ndio? Kwa hiyo nimeamini kwamba na hiyo iko kwa utaratibu huo. Labda bahati mbaya nilikokuwa mimi hii programu haikuwepo, kwa sababu kweli wanafanya vizuri kanda ya kaskazini, wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo sasa niwasihi sana na sisi kwenye wilaya yetu, kwa sababu ninyi mmekuja kupata mafunzo haya, kama alivyosema kaimu afisa elimu, haya mafunzo tusiyachukulie tu kama fursa ya kuja kufunzwa. Sio kila mmoja amekuja mahali hapa aliye mwalimu wa Kiingereza. Mmeaminiwa kwamba ninyi mnafaa kuwa TOTs, si ndio? Niwasihi sana muwe makini katika kusikiliza, na nimefurahi sana mlivyokuwa kwenye magroup, kwa sababu naamini katika makundi ni rahisi kushare, kukosoana na kurekebishana kuliko mkiwa wengi kwa pamoja kama mlivyo. Mwingine anaweza akahisi nikiongea watanichukuliaje, watatafsiri vipi nilichokiongea, kwa sababu walimu tuna woga fulani. Kwa hiyo huo unaweza ukatufanya tukashindwa kupata mawazo chanya kutoka kwa wengine. Lakini hata ile namna ya kujifunza, ukiwa na grupu dogo ni rahisi kulimanage kuliko grupu kubwa. Si mnaonaga ugumu ule wa darasa likiwa na wanafunzi 100 na inakuwa ni sio vigumu kumfikia kila mwanafunzi. Lakini mkiwa hivyo, mkija mkashare, kila mmoja atatoka na kitu. Kwa hiyo niwasihi sana, malengo na dhumuni la serikali ni kuhakikisha kwamba masomo haya ambayo sasa yamefanywa kwamba kwenye shule ambazo zina mtaala wa Kiswahili ziweze kuchukua Kiingereza kama somo, si ndio? Na zile za mtaala wa Kiingereza watachukua Kiswahili kama somo. Kwa hiyo sisi tutapimana kulingana na nini? Na somo la Kiingereza kwenye shule zetu za mtaala wa Kiswahili. Kwa hiyo basi mafunzo haya ni wasihi sana kila mmoja, sahau ya ulikotoka. Ndani ya hizi siku tatu concentrate hapa. Ni wasihi sana hata masuala ya simu achaneni nayo. Maana unaweza kuona fundisha huku message imeingia, ukiscroll hivi umekutana na kikatuni sijui kidude gani, unaanza kufuatilia habari mara sijui nani kafanya nini. Hapana. Mconcentrate na shule, kwa sababu tunajua kwamba mkitoka hapa mtatakiwa mkawafundishe wale wengine waliobaki na kuhakikisha wanaelewa ikiwezekana zaidi ya wewe ulivyofundishwa. Kwa sababu wewe ni mwalimu, ukipewa skeleton unaweza ukaijaza nyama kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo mkienda kule, ninyi wapeni nyama na skeleton, uwape kitu kilichokamilika pamoja na ujuzi na uelewa wenu na umahiri wenu uliowafanya mkaja hapa. Mkirudi kule mkashindane. Tutakachokifanya tutaenda kushindana kata.
Sawa jamani? Maana yake hapa tutafungiana mikataba. Walimu wa Kiingereza kwenye shule zetu kule, kila mmoja atasema anaenda kufundisha wangapi, na utakapowafundisha usiishie kuwafundisha, kawakague na namna wanavyofundisha. Tunakaguana walimu kwa walimu, si ndio? Kafundisha hivi, nilichokifundisha ndicho kinachofanyiwa kazi. Akikuletea madharau huyo ambaye umempa hiyo nafasi ya kufundisha au ambaye amepewa somo hilo, asipofuata yale ambayo umemwelekeza, maana yake anakuhujumu. Itaonekana wewe haukwenda kufundisha vile ambavyo ulifundishwa hapa. Kwa hiyo huyo mtu lazima utoe taarifa mapema. Mkikaa kwenye vikao vya SMT, mtoe hiyo taarifa, ikiwezekana aitwe aambiwe kwa nini anataka kupotosha na anaenda kinyume na yale malengo ambayo tumejiwekea, ili tuweze kumove kwenye somo la Kiingereza tufanye vizuri sana. Na tutatoa zawadi kwa wale ambao watakuwa wamefanya vizuri zaidi. Tutawapeleka, hii ni ahadi yangu, tutawapeleka kwenda kujifunza, kama itakuwa ni Kilimanjaro au Arusha, kwenda kuangalia wenzao wanafanyaje vizuri zaidi, ili wakija tufanye mapinduzi zaidi kwa mwaka unaofuata. Sawa jamani? Kwa hiyo pamoja na hilo nimesema tutawekeana mkataba. Katika huo mkataba utakuwa kati ya mwalimu aliyetoka hapa na walimu wa kule, na sisi tutaufuatilia kama sehemu ya KPI zetu. Sawa jamani? Lakini tutapimana kwenye ufaulu wa somo hili. Sambamba na hilo, maana yake hapa tukimaliza mafunzo tuweke malengo. Kila mmoja aseme tutakuwa na target ya kiwilaya, kwa sababu tunafanya vibaya sana kwenye swala la elimu. Kama mkiangalia darasa la 4 ufaulu wetu asilimia ngapi mwaka huu? Mwaka jana 76. Very poor. Lakini ukija darasa la 7 78. Yaani kitu ambacho sijakifurahia hata kidogo, sijazoea. Kwa hiyo ambacho nimekipanga ni kwamba kwenye tathmini ya elimu tutasemana vizuri na walimu. Kwa na wao watakuja kusimamia, na hili tutawaambia namna ambavyo tumekubaliana. Na mimi mkataba huo huo mtakaokuwa mmekubaliana malengo hapa ya mkataba wa kwetu na ninyi, nitausaini na afisa elimu, ili na yeye asimame pamoja na wale mahiri wangu wa kutoka ngazi ya wilaya. Kazi yenu kusimamia pamoja na ninyi mahiri ambao mko kwenye zoni, si ndio? Ninyi mtakuwa kazi yenu ni kuhakikisha mnasimamia huko. Na kwa sababu mwaka huu tutakuwa na ile mitihani ya pamoja, somo hili tutaliangalia pia katika nyanja hizo. Sawa jamani? Ehe, ili tuweze kwenda kwa pamoja, tusaidiane. Anayekwama sema mapema, tukukwamue mapema, tushindane. Tutakuwa tunashindanisha kata na kata mpaka hiyo mwisho wa siku tutakapotoa awadi, watu wao wamefuana kweli kweli, lakini watoto wao wamebadilika vizuri na kufaulu vizuri. Lakini pia tutaweza kuwajua vinara wetu, na hao vinara tutawatumia hata mwakani kwa ajili ya kuandaa walimu wengine, ili tuwe na watu wengi ambao wanaweza wakawa mahiri kwa ajili ya kufundisha somo la Kiingereza. Lakini pia nimeambiwa hapa ziko shule zote 86, si ndio? Kwa hiyo kwenye hizi shule zote 86 sidhani kama kuna mtu atakayetuangusha. Nani anayehisi atatuangusha? Eh? Kwa sababu kuna wale wanaoenda hadi kusahisha mitihani, simple. Eh? Jamani, simple. Ambao huwa mnaenda kusahisha mitihani, madamu wapo hawapo? Wanaenda wa sekondari. Za sekondari. Okay. Lakini huwa mnapewa mrejesho mambo ya kusimamia na ya kuzingatia baada ya tathmini ya elimu, si ndio? Yale wayazingatie, watembee nayo. Huwa kuna namna ambayo mnatakiwa kuandaa nini? Wanasemaga lesson plan, eh? Ehe. Katika kuandaa mpango wako wa ufundishaji kuna mambo ya msingi umesisitizwa. Yale mambo ya msingi ya msisitizo hayajawekwa tu kizembe. Na kuna maswali ya exercise za kuwapa watoto, zile zina maana yake. Toa nyingi za namna ile. Kuna mengine unaweza ukafundisha mada lakini haina maswali ya msisitizo, hujaambiwa sisitiza kwenye kitabu chako cha nani, cha mwongozo wa mwalimu, si ndio? Zingatia kile maswali yanatoka kwa utaratibu ule ule, lakini hasa katika kulenga ufahamu na wala sio kukariri, si ndio jamani?
Kwa hiyo tuangalie hayo na tuhakikishe kwamba tunasimama kwenye muktadha mzima wa ualimu. Mwalimu uwe kama mwalimu kweli, ukae ufundishe, fundisha na maadili ya watoto, maana watoto wakati mwingine unawafundisha wanarukaruka tu. Ukiwaacha hivyo maana yake watapotea, maana hawata concentrate, lugha yenyewe ni ya kigeni. Mtu anataka ibadilishe, unavyomwambia kwa Kiingereza ibadilishe Kiswahili, Kiswahili chenyewe anakibadilisha kutoka Kigogo au Kinyiramba au Kinyaturu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Sasa cha kufanya tuwazoeshe kuongea. Nategemea kwamba mtaweka siku maalum za kuongea Kiingereza shuleni. Sawa jamani? Shule zetu ni za Kiswahili, lakini lazima tuchague siku za kuongea Kiingereza shuleni, ili ikitokea watoto wanaongea Kiswahili siku hiyo waweze kupewa nini? Kupewa zawadi yao. Mtengeneze mabango, akitembea na bango leo, kesho atajitahidi, hawezi kukaa kimya siku nzima, aongee hata kama ni broken, let them be free. Hatujazaliwa na Kiingereza, kimetoka Uingereza kuja kwetu, si ndio? Ehe, kwa hiyo hata mataifa mengine tunawaona wanapokuja kwetu, anaongea Kiingereza unamuona kabisa huyu sio, hajazaliwa nacho, sio cha kwao. Sawa jamani? Kwa hiyo tujitahidi at least wawe na hizo ABC tangu udogo mpaka wanapomaliza shule wawe vizuri na wawe mahiri katika kujifunza. Kama mnavyofahamu sasa hivi dunia ni kijiji, kuna masuala ya tehama na teknolojia ambayo yanakuwa kwa uharaka sana. Watoto wasipojua Kiingereza watashindwa kuingia katika masoko ya mitandao haya ambayo ya kitehama na teknolojia ambayo yanakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo tujitahidi sana, kwa sababu lugha ambayo sasa inakuwa ni ya kawaida na yenyewe ni hiyo lugha ya Kiingereza. Lakini tumeambiwa hapa tunafundisha tunaangalia namna ya ufundishaji, ujifunzaji. Shule bora inaboresha hayo mambo, ikiwa ni pamoja na elimu jumuishi, maana ku mainstream hizo kategori zote za watoto wenye ulemavu, KMA, asiwepo anayeona kwamba anaweza akashindwa, si ndio? Wote waonekane wanaweza na muwatie moyo na kuwapa hamasa kubwa ya kwamba wanaweza. Kiingereza ni lugha ya kigeni, lakini sasa hivi inatumika kote. Ukiangalia kwa mfano Arusha, mtu hajasoma kabisa, Mmasai wangu hajasoma, hajaenda shule darasa la kwanza wala mpaka la saba, hajasoma kabisa, yeye kachunga ng'ombe, lakini anajua Kiingereza. Kwa nini? Kwa sababu ya biashara ya utalii iliyoko maeneo yale. Kwa hiyo mtalii anakuja, wanaongea naye Kiingereza vizuri, anamuaccommodate vizuri, mpaka mtalii anaondoka, na from there wanapata tips. Kwa hiyo watu wasione kama Kiingereza kwa sababu ni lugha ya kigeni na sisi sasa tukiwa shuleni tunaongea lugha mama. Hapana, waizoee. Ndio maana nimesema tuweke siku za kuongea Kiingereza kwenye shule zetu za msingi, lakini pia tufuatilie na tusimamie. Achaguliwe mwalimu, ninyi hawa hawa, ukiwa kwenye shule hiyo hakikisha wewe ndio unakuwa msimamizi mkuu wa kuongea lugha ya Kiingereza siku hiyo. Watoto wajengeni confidence, pawe na morning speech. Wao wanatoka, unamwambia kesho mada ni kitu fulani, nenda kaongee. Pawe na clubs za Kiingereza za kushindanisha shule hii na shule hii, unawakutanisha, mnawapa mada, wakishindana wanaongea hivyo hivyo. Kesho mwingine anajenga ujasiri, kesho kutwa mtakuta watoto wanapenda somo la Kiingereza. Lakini pia kitu kingine ni kwamba katika ufundishaji tuhakikishe tunatumia zana zinazoongea, zana ambazo zitawawezesha wao kulijua somo vizuri, lakini hata kuandika insha, short stories, wapeni vitabu vya kusoma vya Kiingereza, novels wasome, hata vile vidogo tu vya short stories wapeni, watafutieni. Au unawaambia kesho nataka unipe story, unamchagua tu mtu, kesho kabla ya somo langu nataka uje utoe story ya kitu fulani, utoe story ya jana ulivyokuwa nyumbani, au ukitoka hapa nenda kaandae story ya kesho, utatuambia ulivyotoka shuleni nyumbani kulikuwa na issue gani unayotaka kutuhadisia. Mwingine unaweza ukamwambia nataka jioni wewe utatuhadisia wakati wa somo langu likizo ulifanya nini, kwa Kiingereza tu. Atatengeneza maneno yake, ataumba, ataongea hapo, mtamkosoa, mtamrekebisha kwa upendo, sio kwa kumcheka. Watoto watazoea na watajifunza na wataelewa. Sawa jamani? Kwa hizo zote ni mbinu za kumfanya mtoto awe familia na Kiingereza, lakini mwisho wa siku asiogope somo la Kiingereza. Na nisisitize tu kwamba katika kuimarisha mifumo Mifumo lazima iwe inazungumza, sawa? Lakini katika mifumo hiyo hiyo kuna mifumo pia ya TEHAMA, na mifumo hii ya TEHAMA tuangalie kwamba pamoja na kwamba tumeambiwa tuwe na kompyuta mashuleni, hii ni kwa ajili ya kurahisisha tu, kurahisisha namna ambayo inaweza ikawezesha watoto kusoma kwa wakati mmoja kutokana na uhaba wa walimu, hasa walimu wa sayansi na masomo mengine ambayo ni magumu. Lakini na sisi walimu kuna mada nyingine zinatuwea ngumu. Kama unajua kuna mwalimu mmoja anaweza, mwalimu fulani anafundishaga vizuri mada hii, mlete, mwambie njoo unifundishie watoto wangu hapa, labda wanaweza kukuelewa.